Tumaini litokalo jikoni. Ninamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya uhai na ninamshukuru sana Mungu kwa kina mama wa Hedaru. Ninamshukuru sana Mungu kwa neema yake aliyetutendea haya makuu, kwamba hapa niko na kibuyu cha maziwa, maziwa ya Fiwi ambayo yametengenezwa na kina mama wa Hedaru. Kwamba hapa niko na buffet na hii ni buffet ya Fiwi Products. Hakuna chochote kingine isipokuwa Fiwi. Kwamba Fiwi imevitengeneza vyote. Na mimi nitabanana hapa hapa kwa sababu Spanish Tiles wameniwezesha kuwa na jiko, na kwa hiyo ninafanyia mambo yote hapa hapa, na kwa hiyo inaniwezesha mimi kwangu kujibana hapa katika hizi bidhaa za Fiwi. Kuna bagia za Fiwi, kuko na mandazi ya Fiwi. Unajua sikujua kwamba tutapata vifungashio eh? Jamani, hii inaingia supermarket au haingii? Inatakiwa tu lebo, si ndio eh? Nimeshangaa kweli kuona unga wa Fiwi. Akina mama mmenishangaza kuliko maelezo. Huu unga unaingia hauingii? Ninatamani hizi products nizione kwenye supermarket za nchi nzima. Na ninatamani kabisa kitu kama hiki kimewekwa lebo zake kwa jinsi inavyotakikana. Kitu kizuri kama hiki kinachotoka Hedaru, ninatamani watu wafungashe vitu na waandike Hedaru. Haleluya. Sio kwa maringo, lakini niko na chapati za Fiwi na zimetengenezwa majumbani kwetu. Hapa kuna ndizi zimetengenezwa kwa Fiwi, lakini commercial pilau, yani pilau la biashara kabisa la Fiwi. Hapa tuko na kishumba cha Fiwi, na hapa tuko na kibulu cha Fiwi, na hapa tuko na bulga ya Fiwi. Nimeshangaa kweli tuko na mkate wa Fiwi. Unajua hata kama ni kiringa sio vibaya, kwa sababu niko na keki ya Fiwi na skonzi za Fiwi. Kuna kitu cha ajabu hapa kinaitwa waffles. Yaani ukikikuta kwenye maeneo yake ya kujidai, sidhani kama utakiokota. Very expensive, lakini zimetoka Hedaru, waffles za Fiwi. Na mkate wa ajabu sana wa Fiwi. Mkate wa ajabu sana wa Fiwi. Unajua kila unachotaka kukitengeneza unaweza, na biskuti za Fiwi zipo. Lakini hatujamaliza bidhaa zote kwa sababu bado hatuna ice cream ya Fiwi, hatuna maziwa mgando ya Fiwi, hatuna yogurt ya Fiwi, hatuna Fiwi chunks, hakuna Fiwi nyama yake. Yani bado bidhaa hatujatosheleza. Lakini hapa leo tuko na bidhaa 36 zilizotengenezwa kutoka kwenye Fiwi. Haleluya. Sasa hii ndio tabia ya watu wanaoishi maisha marefu. Haleluya. Yaani kwamba unapata mboga, unapata chakula, unapata kitafunio, unapata vitu vyote, unapata maziwa, yaani unapata maziwa ya Fiwi. Jamani, mmebarikiwa sana watu wa Hedaru. Na Mungu atusaidie kwamba zao hili msimu unaofuata lisiwe kama vile mlivyolizoea. Iwe hii ndio Tanzanite yenu. Kaikumbatieni vizuri na mtashangaa na mtamshangaa Mungu. Haleluya. Sasa ziko tabia za watu wanaoishi maisha marefu. Ziko tabia. Ni mtindo wa maisha ya watu wanaotaka kuishi maisha marefu. Ziko tabia ambazo kwazo ukiishi kwazo unaishi maisha marefu, sio miaka mingi kwenye wheelchair, lakini ni miaka mingi ukiwa na afya njema. Na hiyo ni zawadi tumepewa na Mungu. Na unajua Mungu kusudi lake ni kwamba tuwe na afya njema. Na tabia hizo leo nitazisema si nyingi sana, lakini ziko kadhaa tabia hizo.
Tabia ya kwanza, watu wasiokula sana, yaani wanakula tu kwa kiasi, wanakula tu kidogo, kwa sababu hawashindani na chakula, na kumbe kwa kufanya hivyo wanaishi maisha marefu. Yaani kuna tafiti zimebainisha kwamba unapokula sana mwili wako unakuwa uko busy kuchakata chakula, kumeng'enya chakula, na kumbe mwili unatakiwa upewe break, upewe break ya kujikarabati. Kwa hiyo ina maana kwamba kinyume cha kula sana ni kufunga. Kwa hiyo mwili unatakiwa muda fulani wa kufunga mrefu. Umekula lakini uchukue break yako ili basi mwili upate nafasi ya kufanya mengine, ikiwepo ni pamoja na kumeng'enya, ikiwepo pamoja na kutumia, ikiwepo ni pamoja na kukarabati. Kwa hiyo hayo yote yanatusaidia. Mwili unataka upate muda wa kujisafisha. Yaani ukiwa unakula alafu unakaa kidogo unakula, alafu unakaa kidogo unakula, alafu unakaa kidogo unakula, mwili haupati nafasi ya kufanya mambo mengine. Lakini pia mwili unataka uwe na muda maalum wa kula. Ya tabia ya watu wanaoishi maisha marefu yanataka kwamba upangilie shughuli zako kwamba uweze kula mapema angalau masaa 3 mpaka 5 kabla ya muda wa kulala. Usile saa 3 ukasali ukaenda kulala. Mwili hautaki hivyo. Mwili unajali unachanganya chakula gani pia. Kwa hiyo watu wenye tabia zinazoishi maisha marefu wanachagua vyakula. Hawa watu ambao wanaishi maisha marefu wanazingatia sana habari za kula kunde katika karanga, jamii za karanga katika ubichi wake. Ina maana kwamba makweme, na hapa tunayahitaji makweme, makungu. Makungu, yani unakula mlo wako, una kungu lako moja, kweme, unalila bichi na chakula chako. Na chakula chako chenyewe ndio hiki. Unakula kifalme, haleluya. Unakula kama mfalme, lakini unakula kwa kuchagua. Na pia mtu anayetaka kuishi maisha marefu anazingatia ulaji wa kunde. Ulaji wa kunde, fiwi ni namba 1. Haleluya. Kwa sababu katika fiwi unapata protein zaidi kuliko wanga. Na katika hiyo protein bado kuna nyuzi nyuzi kwa wingi. Na katika hiyo tena kuna aina nyingi za protein adimu zinapatikana humu. Kuna kemikali mimea ambayo kwayo ukila vikishirikiana na virutubishi vyote vilivyoko kwenye fiwi, basi vinakusafishia lehemu, cholesterol, vinasafisha mafuta, vinazibua mafuta katika mwili, vinazibua mishipa, vinaimarisha mishipa ya neva, vinasaidia mwili kujikarabati. Lakini pia virutubishi vilivyoko kwenye jamii za kunde zinasaidia mtu anapata choo kwa urahisi, hazipandishi sukari. Kwa hizi tunatakiwa tuzile kama chakula. Leo unapiga chapati, kesho mandazi, kesho kutwa umerudi kwenye skonzi, umerudi, yani wewe ukacheze nazo tu vyovyote vile, lakini jamii za kunde ni tabia ya watu wanaoishi maisha marefu. Na katika ulaji wetu pia tunazingatia ulaji wa vitu kama viungo kama turmeric. Turmeric inaitwa manjano. Manjano ina kemikali mimea inayoitwa curcumin. Na hii ni muhimu sana, ni kemikali zimamoto. Inazima mioto ambayo inatusababishia magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari na magonjwa ya saratani. Hii kemikali mimea inasaidia sana kwenye vitu vikubwa vitatu. Inausafisha moyo wako na kusababisha seli za moyo zisichakae. Inasaidia seli za mapafu zisichakae, lakini pia na seli za ubongo zinakuwa fresh. Hiki kitu kinachoitwa manjano ni dada yake tangawizi, naye ni mizizi, lakini ni mizizi ya manjano, na kwa hiyo inasaidia mwili usiwe na uchakavu. Watu wanaotumia manjano ni watu ambao wanazingatia, hawataki kuchakaa kwa upesi. Lakini tabia za watu ambao wanaishi maisha marefu wanazingatia kula vyakula vya mimea. Vyakula vya mimea ambavyo havijasindikwa, Vyakula ambavyo viko karibu na uasili wake. Watu hawa hata wanaweza kachukua mahindi mabichi wakati wa msimu wakayaweka kwenye kachumbari wakala mabichi katika ubichi wake. Watu hawa wanapenda vyakula vya mimea. Watu hawa wanapenda vyakula visivyosindikwa. Watu hawa wanavyopenda vyakula vya mimea, lakini pia wanajaribu kula wingi wa vyakula vibichi, vile tunavyoita salad. Anatafuna nyanya na hoho na karoti na matango na kitunguu na kitunguu swaumu. Akishaweka sahani lake likubwa pale, ameweka na kabichi, anachukua na kidogo kati ya hivi vijamii vya kunde, unamkuta anakula kwa raha zake. Watu ambao wanaishi maisha marefu wanazingatia sana kula matunda, tena matunda ya msimu. Na watu hawa utakuta kwao ni raha kukutana na mboga mbichi. Yaani sehemu ya maisha yake akikutana na mboga namna hii, anaikatakata kwenye kachumbari tata na kitunguu na nyanya na hoho na karoti, anaweka na nazi mbichi, anakatakata humo ndani, anachukua na jamii zake za kunde anakula. Yaani huyu anafurahia chakula kwa uasili wake kama ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo, kwa nini tunasema karanga katika ubichi wake? Japo tutajifunza vizuri kwenye somo hili la karanga, lakini ni vizuri mwili ukapata mafuta ambayo hayajapikwa. Ina maana ukatafuna haya mafuta, mbegu kama za maboga, nazi, ufuta, alizeti, unatafuna, unaweka kwenye chakula chako, unatafuna namna hiyo. Lakini pia kuna kitu ambacho wataalamu wamesema. Wamesema watu wenye kuishi maisha marefu kama hawajafanya mazoezi hawali. Ina maana asiyefanya kazi asile. Ina maana utaabishe mwili wako, moyo wako uweze ukafanya kazi ya ziada. Unapotembea moyo ukisukuma namna hii na miguu yako inasukuma kurudi. Kwa hiyo unapotembea unatengeneza artificial pump. Yaani ukitembea hivi unasukuma kile ambacho kilikuwa kimesukumwa na wewe unakisukuma back. Kwa hiyo anapeleka, unarudisha. Kwa hiyo unapojishughulisha, unafanya mazoezi hata kama ni kwa dakika 15, eti dakika 15 peke yake, na mchana mzima ukiwa unajishughulisha, unafanya shughuli zako, unajishughulisha, eti una uwezo wa kuongeza hata miaka 3 ya uzima, sio miaka 3 ya ugonjwa. Tunaongelea uzima. Lakini tabia za watu wanaoishi maisha marefu, wanajua kabisa kwamba oksijeni ndio hewa inayotakiwa katika mwili. Oksijeni sio makemikali machafu. Kwa hiyo wanajizuilia wasivute sigara. Kila kichungi cha sigara ulichokivuta kimeandikwa uvutaji wa sigara ni mbaya kwa afya yako, ni mbaya kwa mapafu, ni mbaya kwa ubongo, ni mbaya katika damu, ni mbaya katika ngozi, ni mbaya katika mdomo, inakunukisha mdomo. Yaani ni kitu kibaya katika mwili. Ina kemikali zaidi ya 600 ambazo zina madhara katika mwili wako. Lakini pia sigara ina madhara kwa wale wanaosikia ile harufu ya sigara. Yaani ukishasikia harufu ya sigara umeivuta, inamdhuru na mtu mwingine pia. Lakini watu ambao wanaishi maisha marefu na wanatamani kuishi maisha marefu wanazingatia kwamba maji ndio kinywaji sahihi, lakini sio pombe. Maji ndio kinywaji sahihi, kwamba badala ya kuzingatia hicho watu wanachosema kwamba eti tunywe pombe kidogo kwa afya yako, hapana. Wacha kabisa pombe, kwa sababu glasi moja tu ya bia inakuletea athari, inaua seli za ubongo na inakuwa sio salama. Ubongo wako unaharibika kwa sababu ya pombe, lakini uchumi wako unaharibika kwa sababu ya pombe, mahusiano yako yanaharibika kwa sababu ya pombe, mwili wako unachakaa kwa sababu ya pombe, na inakuwa sio kitu salama. Watu wanaoishi maisha marefu wanazingatia furaha yao. Anazingatia furaha yake na furaha ya mtu mwingine. Yaani furaha yake ni kipaumbele. Mtu huyu anaangalia hivi, ili niweze kuwa na maisha marefu, nibaki na furaha, kile ninachoweza kukifanya leo naomba nikifanye leo, na nisichokiweza basi nakiacha. Lakini hawa watu wanapisha matokeo. Yaani kama kuna tukio limetokea, Ambalo linakutia huzuni, si ni tukio limetokea eh? Na linakutia huzuni eh? Na hilo basi lia, ulililie lile tukio, alafu unalipisha. Usihuzunike milele. Ina maana kuna maisha baada ya leo. Haleluya. Kwa hiyo watu wanaojali furaha yao hawahuzuniki milele, wanayapisha matokeo. Lakini watu wanaojali furaha yao hawalipishi kisasi. Haleluya. Kisasi ni cha Mungu. Ni kweli umekosewa, wewe utafanya nini? Kama ungalimwachia Mungu angekupatia hukumu ya haki. Haleluya. Lakini wewe unapochukua hukumu unabeba mzigo mwingine moyoni, na kichwa chako kinakuwa kinapanga mipango miovu. Unapanga mipango miovu ile inakuharibu kabisa katika afya yako. Kwa hiyo watu wanaoishi maisha marefu huwa hawako huko katika kulipiza visasi. Lakini kuna kitu kingine, kuna fadhaa na mihemko, yaani chuki na stress, yaani unayo harara. Watu wanaoishi maisha marefu huwa hawataki kukaa kwenye kitu kinachowapa stress kwa muda mrefu. Fadhaa zipo, majaribu yapo, lakini yale ni mitihani. Haleluya. Kumbuka hili, kila mtihani unakufanya kuwa mtu mzuri zaidi. Kila mtihani unaokuja. Akina mama, mnakumbuka tulivyokuwa jana. Haleluya. Mnakumbuka tulivyokuwa jana, si mnakumbuka? Lakini sasa ile ni inaitwa stress. Yaani wakati unapotakiwa kufanya kitu usipokijua na kitu hujakizoea na hujui utaanzia wapi, utafanyaje, tayari kichwa chako kinakwenda speed. Lakini ile, ngoja nikwambie, ule ni mtihani. Je, jana na leo uko kama ulivyokuwa? Leo uko vyema zaidi. Haleluya. Kina mama wa Hedaru hoye. Yaani jana tulikuwa tuko sasa nitafanyaje, nitapataje vyombo, nitafanyaje? Lakini ile kidogo ni stress. Stress katika maisha ni muhimu kama unataka kuendelea. Haleluya. Kama unataka kuwa ni mtu mzuri zaidi kuliko jana, stress ni lazima. Yaani maendeleo yenyewe yanasukuma stress. Hata haya mabadiliko yoyote yanataka stress. Yakubali, lakini kubali uende na hayo mabadiliko. Haleluya. Na unajikuta tayari unakwenda, unakuwa ni sehemu ya maisha ya jamii. Kwa hiyo unaloweza kulifanya leo, usilikwepe hata siku moja. Usiseme siwezi, unaweza. Haleluya. Semeni tunaweza. Ndiyo, tunaweza kwake yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo hilo linawezekana na Mungu anatuashua kwamba tunaweza. Tunatakiwa tuzingatie jamaa zetu na marafiki zetu ambao tuko nao. Usiende ukaacha jamii nyuma. Ikiwa wewe haulii na jamii, haucheki na jamii, haupo kwenye misiba ya jamii, hauwezi kuwa na maisha marefu. Unatakiwa ukokotane na wenzako. Wakienda huku katika kulia, nenda kalie nao. Wakienda katika furaha, nenda katika furaha. Lakini kuna wale wanaokatisha watu tamaa, hao usiambatane nao. Haleluya. Hao usiambatane nao. Mtu ambaye katika maisha yake anasema haiwezekani, yaani kila kitu hasiwezi, kila kitu haiwezekani, huyo atakuvuta nyuma na huyo hatakuwa ni sehemu ya maisha yako. Na kwa hiyo watu wanaokaa na watu wanaosema ninaweza, nitajaribu na Mungu anisaidie, hawa watu wanakuwa na maisha marefu. Haleluya. Kwa sababu unaweza, unamtanguliza Mungu katika yote. Kwa hiyo kukiwa na mtazamo chanya inakuwa ni jambo jema. Kaa na marafiki wenye mtazamo chanya. Haleluya. Lakini kuna jambo moja, jitawale na uwe na kiasi katika mambo yote. Jitawale na angalia uwezo wako mahali ulipo. Hili ni kubwa sana, siwezi, basi nipishe. Kwa hiyo jitawale uweze kuwa na kiasi. Tafiti zimeonyesha kwamba watu wenye kiasi hao wana balance. Yani usijiweke kama uko very special. Wewe ni vumbi tu, umepewa utukufu wa Mungu. Haleluya. Usikajione wewe wa thamani zaidi kuliko wengine. Hapana, wote sisi na yule na yule, sisi wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo kuwa na kiasi katika yale yote unayoyafanya, lakini katika hayo yote ujue kabisa kwamba unakuwa na maisha marefu kwa sababu tunakwenda pamoja. Tunywe maji safi na salama. Tunywe maji yaliyochemshwa. Tunywe maji ambayo yanatusaidia. Mwili wako unahitaji maji ili uweze kufanya kazi zake zote. Usipokunywa maji, mwili unazungusha maji machafu ndio unafanyia kazi. Kwa hiyo mwili unachakaa na seli zinakufa, kazi hazifanyiki kwa ufanisi. Kwa hiyo tunywe maji ambayo ni safi na salama. Lakini unataka kuishi maisha marefu, tafiti zinasema kwamba tukitaka kulala, tulale angalau masaa 7 mpaka 8. Ulale vizuri upate kupumzika.
Yaani mashine inayofanya kazi bila kwenda service, hiyo mashine itakufa. Unapolala mwili wako unaingia service, unaanza kujikarabati. Kwa usingizi ni sehemu ya maisha marefu. Haleluya. Kuna namna za kufanya ikiwa huwa hupati usingizi, lakini kwa kikawaida watu wote tunaofurahia usingizi. Inabidi upange muda maalum wa kulala kila siku. Jambo lingine ambalo litakusaidia sana ni kumwamini Mungu. Haleluya. Mwamini Mungu kwamba amekuweka duniani kwa kusudi maalum. Basi ishi kwa kulitafuta hilo kusudi la Mungu. Yaani uko unalima lakini unasema, je, kusudi la Mungu ni nini katika maisha yangu? Kwa nini Mungu akaniumba? Mungu, ninachokifanya hivi ndicho ulichotaka nikifanye. Ishi kwa kumtafuta Bwana na kusudi lake litawale maisha yako. Umtafute yeye siku zote, ushughulike naye siku zote, umhimidi yeye siku zote, umtukuze yeye siku zote. Yaani na maana hii, ikiwa unaishi kwa kumtukuza Mungu na maisha yako yanamtukuza Mungu, Mungu ana sababu za kukuongezea siku mbili zaidi. Haleluya! Kwa sababu maisha yako yana utukufu kwake. Mungu na atusaidie. Na kwa sababu leo ni Sabato, Sabato njema, Hedaru 2020. Sabato njema kwetu sisi sote, na Mungu na atusaidie, na Mungu na atuimarishe.